Kwa Baraka, matokeo ya leo yanakuonesha kwamba Namungo leo amehusika katika matokeo ya Simba.
Mimi nakwambia hivi, mpira wa Kitanzania wameamua kuharibu wenyewe, na salama hizi tunawapelekea wachambuzi. Wachambuzi wameamua kuharibu mpira wa Tanzania. Sasa hivi kila mtu anavutia kwake, sijui umeelewa. Wanasema Yanga sisi tunacheza na nani? Na wanaitwaje wale? Singida. Sijui umeelewa?
Singida je, juzi hiyo
Wamepiga kelele, wameongea, sawa. Mwisho wa siku wanakuja kujiumbua wenyewe. Wanapanga vitu vinashindwa kukaa sawa, mwisho wa siku mechi inawaumbua. Refari anatoa kadi nyekundu isiyoeleweka uwanjani, penati zisizoeleweka, mchezaji wa Namungo kila saa wanaenda kusababisha penati. Sawa, nyingine hazina uhalali, nyingine ni ya halali, sijui umeelewa. Lakini mchezaji professional unawezaje kumvuta mchezaji vile waziwazi? Maana yake wanaonesha kabisa wanahitaji wao wenyewe matokeo ya kupoteza.
sio kazidiwa.
Kazidiwa na nini? Mabeki wako wangapi kwenye box walikuwepo? Ukamvuta mchezaji waziwazi vile.
Kaona huyu anaenda huyu.
Kaka nakwambia kitu, waliona kwamba wakikifanya hiki waziwazi itakuwa shida. Wakatengeneza mchezo ambao uonekane kwamba ni mchezo 50-50, lakini uwe na makosa ya kichezaji ndani ya uwanja ili mradi ya wafeve Simba.
Lakini mbona wachambuzi wengi bwana wanasema kwamba Yanga ndio wanabebwa zaidi kuliko Simba bwana.
Hivi kweli Yanga wanabebwa zaidi? Hebu naomba niambie Yanga wanabebwa wapi?
Mimi nikuulize wewe sasa, mani
Kwa sababu tendo wote ukiwauliza wanabeba wapi wanataja Singida. Lakini siulize sisi Simba, sisi Yanga. Tuulize Yanga nani Simba wanabebwa wapi?
wapi?
Penati za kila siku. Sawa? Marefari wamewaweka mgongoni. Timu zenyewe wanazocheza nazo wanaongea nazo pia. Wanaisema Yanga inaongea na timu, sio kweli. Wao ndo wanaonesha dhahiri, sema wanashindwa kuelewana. Ndio kinachotokea, ndio maana mapenati yasiyoeleweka yanatokea. Mimi mtu wa mpira hawezi kuona mapenati ya kijinga kama yale. Penati ya kwanza, penati ya pili, penati ya tatu.
Kwanza kwani ilikuwaje kuwaje ile?
Penati ya kwanza si umeona wewe? Penati ya kwanza si umeiona? Pale kulikuwa na penati.
Wenye mpira sawa, waulize wao.
Penati ya kwanza kulikuwa na penati pale. Je, medali tuchambulie penati ya kwanza kulikuwa na penati. Ya pili kweli ni clear penalty. Je, naomba nikuulize wewe kama mchambuzi jemedali au nyinyi mnaojifanya wachambuzi, mchezaji professional anaweza kusababisha penati ya kijinga kama ile? Anaweza kusababisha penati ya kijinga kama ile? Huoni kama ni mipango ile? Twende penati ya tatu. Bado mkatoe penati tatu. Yaani kwenye mechi moja mnatoa penati tatu. Na mna kadi nyekundu ndani. Brother, tutumieni akili.
Kwa matokeo leo yameukatisha.
Plani all and the result is plan D. Matokeo yamekuwa plan D hayo. Hakuna chochote hapo kilichotokea leo.
Nyie mlivyocheza na Singida mliambiwa hivyo hivyo kwamba matokeo yenu yamepangwa. Na leo tena mnawaambia wenzenu pia wamepanga.
Sasa sisi unatuambia matokeo yetu yamepangwa, maskini ya Mungu.
Inakuwaje kuwaje?
Tumecheza na mpaka goli tukafungwa. Tena jamaa alikuwa anataka kutupiga goli, Dickson Job kaokoa.
Ndio hapo walisema kwamba Diarra pia alipangwa, ile goli sio la kufungwa.
Si umeelewa? Haya sawa, la Dickson Job alienda kuokoa, lingekuwa kamba. Si la alikuwa kamba ile. Dickson Job kaenda kuokoa.
Diana
Tuliambiana pia kuokoa vile, jamani, hebu acheni. Haya tuone kwenye Namungo leo. Penati zilizotoka leo. Yaani mimi nakaa penati ya kwanza naangalia, nakaa penati ya pili naangalia, nakaa penati ya tatu naangalia. Uzembe wa kiasi gani huo ukatoe penati tatu kwenye mchezo mmoja?
si magoli.
Eh?
Refa si anaona pale.
Refa sawa anaona, mimi ndio maana nikaliweka kwenye engo mbili. Uongo wa refa kuamua penati ya kwanza na ya mwisho, penati za uongo. Sawa, tunataka wachambuzi wetu watuamulie. Lakini penati ya pili ambayo yule jamaa alivutwa, ile ni penati halali. Nauliza nyinyi kama wachambuzi, professional player anaweza kumvuta mchezaji wazi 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 vile?
Tegemea sasa.
Jamani, hebu tuacheni masiara bana. Tuko kwenye box wengi, walikuwa kwenye box wengi. Kulikuwa na ulazima gani wa kumvuta yule mchezaji?
Wewe unataka kusema pia alipangwa mvute.
Mchongo mtupu ule.
Unataka kusema aliambiwa mvute.
Tengezeni penati. Simba bila penati hawezi kupata matokeo.
Tuliona Mgunda ilifikia time mpaka alikuwa ananuna, ila mwisho wa siku akaamua kucheka.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Kuonyesha kwamba
Hivi kweli wewe unategemea Mgunda i-challenge Simba? Unategemea Mgunda i-challenge Simba?
kwa nini sasa si challenge.
Anaichallenge vipi Simba Mgunda? Akati kukiwa na kibarua cha emergency chapu anaoitwa ni yeye. Si unaona Simba kitokea wamepoteza kocha, wamekotea wamepata emergency ya kocha. Kocha wao wa emergency ni Mgunda. Anaharibu vipi kibarua chake cha emergency?
Sio rahisi kumbe.
Eh?
Sio rahisi.
Huwezi ukaribu kibarua cha emergency. Huwezi.
Kumbe leo katetea kibarua cha Emeje.
Katetea kibarua cha emergency leo Mgunda, na marefari wameonesha kwamba wameshindwa kuchezesha Kwa uadilifu mechi za Simba wameonyesha wazi kwamba wameshindwa. Na kwa nini wanashindwa? Simba haiwezi kutengeneza nafasi za magoli bila penati. Kwa hiyo kivyovyote lazima uwabebe kipenati. Ndio maana kapteni amesema hawa ni sawasawa na viazi. Viazi bila matuta havistawi, ni uhalisia.
Mechi zao zote bila matuta wastani.
Sasa tuulizane, Simba na penati ngapi mpaka leo?
Kutosha.
Mpaka wanakosa nyingine wenyewe. Refa anarundika tu mapenati jamani.
Chukua nyingine hiyo.
Chukua na hiyo. Chukua na hiyo. Chukua, yani bila aibu. Kweli. Penati zile za mchongo mchongo. Kadi nyekundu ile jamani. Hebu naomba wachambuzi wetu jamani, mtujibie kadi nyekundu. Kama mnasema alitukana, tunaombeni ushahidi wa nyinyi kuwafungia wachezaji microphone masikioni ili nyie wakina Jemedari muwe mmesikia nje ya TV, maana mmeuangalia mpira kwenye TV.
Walisema kuna tusi lilitoka pale.
Hiyo ndo atakayo kuja nayo kesho na kupa za ndani. Mimi naongelea kesho. Kwa sababu faulu haikuwepo, contact haikuwepo. Kwa hiyo kivyo vyote pale watakuja na neno lugha ya matusi. Sisi tunawadakia hapo. Refa alikuwa mbali sana. Lugha ya matusi kaisikiaje?
Kwa signal na mwenzake, hoya vipi hapa?
Kweli? Lesman alikuwa wapi na tukio lilikuwa wapi? Lugha ya matusi unaisikiaje? Mchezaji gani anayetukana hadharani kwa nguvu?
Macho hiyo.
Tulishuhudia kabisa Zidane alitukanwa na Materazzi. Kama sio Materazzi ni Zambrotta. Watu kama kana hizi wachezaji hao wawili, mmoja wapo alitukanwa. Zidane akaenda kujibu kwa kupiga kichwa. Sawa? Refa akashindwa kutoa maamuzi kwa Zambrotta aliyetukana, manake hakusikia. Kwa hiyo kwa staili hii kuna haja hadi wachezaji wavalishwe earphone au microphone za kunaza sauti. Maana ile ikisemwa kwamba wametukana, mimi nataka ushuhuda wa microphone katika jezi ya mchezaji wa Simba na jezi ya mchezaji wa Namungo. Maana marefu walikuwa wako mbali.
Huyo unawapa ushauri.
Natoa ushauri kuanzia leo mechi za Simba wavishwe microphone za kunasa sauti. Kesho hiyo wataamka nayo wachambuzi wenu watasema kuna lugha za matusi ndio zilifanya kadi nyekundu ikatoka. Watueleze refa alikuwa mbali, Lezimeni yuko mbali, wamesikiaje?
Sasa tumalize kwa mwenendo wa ligi hapa. Wewe Yanga unaiona wapi au Simba unaiona wapi? Tuanze kwa Simba unaiona.
Mimi ushauri wangu mmoja, sawa? Tukiweka ushabiki pembeni, kama tukiendelea kwa staili hii ambayo wachambuzi wameamua kutupeleka huku, tupoteze imani na timu zetu na maamuzi ya uwanjani, kwa sababu sasa hivi wana Yanga wamepoteza imani na mamechi za Simba na maamuzi yake, wana Simba wamepoteza imani na maamuzi ya mechi za Yanga na matokeo yake. Kwa hiyo na huku wametupeleka wachambuzi wetu tunaowaita wachambuzi wetu mnaosema the voice of the voiceless, ameyatimbanga na kupoteza mindset za Watanzania wana michezo. Sasa wamebaki kuwa wana miemko na kutegemea kuangalia makosa badala ya kuenjoy mpira. Sasa faida zake ndio hizi tunazoziona. Je, kwa mwenendo huu tunaoenda nao, kweli ligi yetu tutakuwa tunamlaumu Ramovic kusema ligi sio nzuri?
Kule.
Tutakuwa tumekosea?
Nakubaliana naye.
Tutakuwa tumekosea kwa mwenendo huu unaoenda. Tunaziharibu wenyewe ligi yetu. Tunaharibu wenyewe, na wachambuzi wanachangia asilimia kubwa kuharibu ligi yetu, kwa sababu wamewatengenezea watu mindset za kuangalia, kutafuta huruma, sawa, kutafuta excuse, kutafuta makosa ya mechi kadhaa, badala ya kuamini kwenye vikosi vya makocha, kuamini kwenye mchezo uwanjani. Sijui umeelewa? Hili ni tatizo wamelizua wenyewe. Jemedari mnayemsifia akatujibu anaipeleka wapi ligi yetu?
Shukrani sana.
Asante sana.